Karibu sana katika kipindi cha Vijana On Target Show ambacho kinapatikana hapa hapa Simamia TV. Leo hii nimetembelewa na wadada watatu warembo kabisa, wanaharakati. Unataka kujua leo wanataka kutuambia nini? Wanataka kutufunza nini au kutuambia jambo gani zuri? Kwanza kabla tujaendelea mbele, hatujasonga, kwanza wajitambulishe, then tutaendelea ni kitu gani ambacho wametuletea siku ya leo. Dada, mambo zenu sema.
Safi.
Nianze kulia kushoto. Kulia.
Hey, naitwa Miss G.
Naitwa Siana, ni mwanamuziki naimba Bongo Flava.
Naitwa Michiba, ni msanii.
Okay, sawa. Hawa ni wageni ambao leo wamenitembelea katika kipindi cha Vijana On Target Show. Nataka leo watuambie ni kitu gani wametuletea siku ya leo katika kipindi cha Vijana On Target Show. Okay, naona mko watatu. So kikundi chenu nyewe kinaitwaje na kinajihusisha na nini? Kundi lenu nyewe.
Kwanza kabisa sisi sio kundi. Sisi ni wasanii ambao kila mmoja anafanya kazi zake binafsi, lakini tumekutana na ama tumekutanishwa na hii kazi kufanya kitu kimoja.
Sawa. Ngoma yenu nyewe inaitwaje?
Ngoma yetu inaitwa Nipe Changu.
Na ina ujumbe gani?
Nipe Changu ni ngoma ambayo inazungumzia masuala ya usawa wa kijinsia kati ya mwanamke na mwanamume. Ile especially tupo kwenye kuongelea swala la kumkomboa mwanamke kiuchumi na kiusawa pia.
Okay, sawa. Kila mmoja ameimba katika kuangalia kwamba mwanamke apambane kivyake, si ndivyo? Nataka kila mtu aniambie katika sehemu aliyoimba yeye ina maana gani na ina ujumbe gani kwa mwanamke.
Okay. Kipande nilichoimba mimi it's like ni vile ambavyo mume wangu matendo anaonifanyia. So kwenye nyimbo yangu nimejaribu kuimba na kuwaelimisha wanawake wengine kuwa wanatakiwa wasonge mbele, kuwa waelewe kuwa wanavyofanyiwa sio kitu kizuri. Kwa upande wangu nimeimba ni mwanamke ninajishughulisha, ninalima, ninajishughulisha na vikoba, lakini haitoshi, mume wangu still anakuja kuchukua hata kile kidogo ninachokitafuta. Kwa nawaelimisha wanawake waendelee kupambana na wanachofanyiwa sio sahihi. Yeah.
Okay, sawa.
Mimi kwa upande wangu nilipoimba, niliimba ni mwanamke anayejishughulisha kama hivyo hivyo. Kwa kifupi zaidi mimi nilipaza sauti kwa wanawake ama jamii ya wanawake kwa mambo inayofanyiwa na kwamba mwanamke ana haki ya kudai kilicho cha kwake, ana haki ya kumiliki kilicho cha kwake. Yani ni masuala mazima ya hivyo na kupinga nini mfumo dume, yani ubabe wa wanaume, kuona kama yeye ni mwanaume anaweza akachukua pesa zangu, anaweza ya hivyo ndivyo nilivyoimba mimi kwa upande wangu mimi.
Upande wangu mimi nimezungumzia swala la uchumi na mfumo dume. Upande wangu mimi nimezungumzia swala la uchumi na mfumo dume ambao tumeweza kurelate kuhusu usawa wa kijinsia na namna gani unaweza ukasababisha ukaaffect uchumi. Pale ambapo kutakuwa kuna swala la ukosefu wa kijinsia, mara nyingi unakuta hata watu, familia nyingi zinayumba kiuchumi, kwa sababu unakuta mwanamke ana fight, anaweza kupambana kwa ajili ya familia, lakini hata kile kidogo alichoweza kukitafuta anapokonywa na mume wake. Kwa hiyo ni sana tunazungumzia swala la uchumi, kumkomboa mwanamke kiuchumi na kuondokana na mfumo dume.
Okay, sawa. Je, ni hatua gani za ukombozi ambazo zinafanyika mpaka sasa ili kuweza kufikia usawa wa kijinsia?
Hatua ambazo zimechukuliwa zipo nyingi sana. Then tunaweza tukaanza na kurelate kwa sababu kulikuwa na mkutano wa kwanza ambao umewahi fanyika, though kuna mikutano mingi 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 ambayo imewahi fanyika, lakini huo ndio mkutano ambao uliwahi fanyika na ukazaa matunda, ambao ulifanyika Beijing mwaka 1995. Na nafikiri pia kuna wanaharakati wengi kwa Tanzania, naweza nikamwongelea Mama Gertrude Mongella. Naye ni mwanaharakati ambaye amekuwa akipambania sana katika mambo ya usawa wa jinsia ili kuhakikisha vitu vyote vinaenda sawa, na katika kuthibitisha hilo au kuhakikisha hili swala linaenda mbele, kumekuwa na taarifa ambazo zinakuwa zinatumwa Katika nchi zote shiriki ambazo zimewahi shiriki katika ule mkutano wa Beijing, zinatuma taarifa ni nini kinaendelea katika nchi zao na nini kimefanyika. Ko iko hivyo.
Okay, wa kuongezea mwingine?
Kuongezea kwa hilo swali, mi nafikiri hatua zinazofanyika hata hapa nchini zinaonekana, kwa sababu before mi sikuwahi kuona mwanamke dereva anaendesha bajaji. Hizo nafasi tulikuwa hatuna. Nilikuwa sijawahi kuona eti mwanamke anaweza akatawala. Mheshimiwa wetu Magufuli anatusaidia sana wanawake kupaza sauti ya hivyo. Tunamuona kama Jokate, Mheshimiwa Jokate Mwegelo anaweza akafanya, yani tumepewa nafasi kwa namna moja, ndo hatua tulizopiga.
Okay, sawa. Je, ni sababu zipi ambazo zinapelekea ukatili wa kijinsia?
Kwanza ni mila potofu, alafu kuna umaskini pia unaweza unachangia ukatili wa kijinsia. Kuna sababu za kivita na zinachangia pia. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinachangia ukatili wa kijinsia.
Okay, sawa. Nini kifanyike?
Kwanza kitu cha kwanza kwa upande wangu nafikiri pia sheria yetu ya Tanzania kuna baadhi ya mifumo inabidi ibadilishwe, kwa sababu kuna baadhi ya vipengele ndo vinasababisha hivyo. Lakini pia kitu kingine kikubwa, inatakiwa elimu itolewe kwa jamii nzima ili watu waweze kuelimishwa kuhusiana na usawa wa kijinsia, kwa sababu mtu akisikia usawa wa kijinsia.
Okay,
Mi cha kuongezea hapo labda ni kuiambia jamii kwa sababu kinachosababisha sana, kwa sababu kimeonekana mapenzi ni sababu kubwa. Kwa wanawake washtuke, sio kwa sababu ya mapenzi wanyanyasike sana ama yale mambo yanayojitokeza, kwa sababu kubwa sana ni mapenzi. Kweli sababu zote zimetajwa, lakini kubwa sana ni mapenzi.
Okay, wasanii wengi wanapenda kuimba nyimbo zinazohusu mapenzi, si ndivyo? Lakini nyie kwa nini watatu mkajikusanya wote kwa pamoja mkaamua kutunga nyimbo ya design hii? Ni kwa nini? Kikawapelekea msukumo gani ambao umewafanya mpaka mtunge nyimbo ya design hii?
Kwa upande wangu mimi nafikiri wengi hawafanyi ni vile wanavyolichukua lile jambo na kuliwasilisha. Ni namna gani wanawasilisha. Mziki unapendwa na vijana, 95% ya vijana wanapenda mziki. Kwa hiyo ni namna gani unaufikishia ujumbe ulio sahihi kwao. Ni namna jinsi sisi tunafanya mziki wa kuelimisha jamii, lakini ni mziki ambao unaelimisha na kuentertain. Sasa watu wengi wakiwa wanafanya hizi nyimbo za tofauti na mapenzi wanasahau swala la kuentertain, afu ni nani wanamfikishia ujumbe huo. Kwa hiyo kijana akifika nyimbo inamboa anatoa au haisikilizi. Kwa hiyo kama utafanya mziki ambao una entertain na kuelimisha, vijana wataupenda tu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho sisi tumezingatia.
Okay, tofauti na mziki ni kitu gani ambacho mnafikishia ujumbe wa kuhusiana na tuseme usawa wa kijinsia? Ni mbinu gani au njia gani nyingine ambayo mnawafikishia jamii?
Njia ya samahani.
Okay, sawa. Ni achana na mziki ambao mmeutoa, ambao mnawafikishia ujumbe wananchi, si ndivyo? Ko ni njia gani nyingine tofauti na mziki ambao mnawafikishia ujumbe wananchi?
Okay. Tofauti na hapo, kwa upande wetu kuna seminars ambazo zinakuwa zinaandaliwa, then tunapita kila sehemu kutokana na data au na taarifa ya sehemu husika na wingi wa matukio yanayofanyika sehemu husika, ndo tunapopita tunatoa elimu.
Kuongezea hapo kuna magroup pia ya vijana, unajua mitandaoni kuna magroup ya WhatsApp, kuna magroup vijana wengi, yani tunawasiliana siku hizi kwa social media. So lazima ukusanye watu mihadhara. Yeah.
Okay, sawa. Lakini kwa upande wa vijijini je, inakuwaje kuwafikishia ujumbe?
Naweza nikasema sehemu ya kwanza ambayo imepewa kipaumbele ni vijijini. Yes. Kwa mijini tunapita, ila inakuwa ni rahisi mtu hata akipewa kipeperushi akakizingatia kukisoma. Kijijini watu ambao wanatakiwa kwanza wafungue, wakonvince, wavute, afu ndo wakusikilize. Ndo sehemu ambayo ya kwanza kabisa tumeipa kipaumbele kuifikishia ujumbe.
Mnawaambia nini Watanzania?
Kitu ambacho naweza nikaambia Tanzania, kwanza tunahitaji kubadilika, na kitu kikubwa kabisa ni fikra, kwa sababu ukishabadilisha fikra ya mtu Inakuwa rahisi hata ukimpelekea elimu kuielewa. Kwa nafikiri kwanza tubadilishe fikra zetu. Yeah.
Cha kuambia Watanzania, unajua sana sana kuhusu usawa wa kijinsia, sio kama tuna sawa, wanaume pia inatokea, lakini wanawake ni kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mimi sijawahi kusikia eti kuna mbaba amebakwa. Ni mara chache sana nasikiaga kuna mtoto, kuna mama, kuna mdada, yani hivyo. Kwa cha kuambia jamii isitumie mfumo dume, kuambia Watanzania waache kutumia mfumo dume sana kwenye masuala ya haya mambo yani ya usawa wa kijinsia.
Kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikaongea, naweza nikasema kitu ambacho kinakwamisha sana usawa wa kijinsia kutokwenda kwa kasi sana sana linatokea kwenye swala la mila na desturi. Kitu ambacho Watanzania wanatakiwa wakubali kwamba maisha na dunia imebadilika saizi. So wanatakiwa wao kuanzia ngazi ya familia walete mabadiliko.
Okay, sawa. Lakini pia tunataka tusikilize mnavyoimba live. Umeona? Mtupe tuseme burudani na kionjo. Tuanze wapi? Kulia kushoto? Mwanzo tulianza kulia. Tunaanza hivi afu tunamalizia hivi.
Ni lazima tu kuna mtu aanze.
Wa kwanza.
Okay. Nimekopa vikoba na bado za kwangu we pesa umeshika. Nalima mashamba mazao nauza na pesa unaficha. Unaniona legelege kifua unatingisha. Kama unaniona bwege kiberiti tingisha.
Okay.
Okay. Nipe changu baba, jua nimesota sana, kutwa na jembe baba, so mambo sitaki tena we. Nipe changu baba, jua nimesota sana, kutwa na jembe baba, so mambo sitaki tena we. Nipe changu changu.
Kulima nalima nadondosha, mbegu naweka naotesha, hata chumbani nanogesha. Mlima mibingwa kupandisha, kazi yangu kukuridhisha, lakini kutwa unanichosha. Nipe changu, changu, nipe changu, nipe changu, changu, nipe changu, nataka taka.
Wow, jamani. Hey! Jamani, kwanza tujipongeze na makofi. Yaani hapa uko, yani nataka mniinue nicheze, sema basi tu nimejishikilia hapa. Ngomba?
Yes, na actually ndo kazi ya uelimishaji kupitia burudani. It's not like tunaongelea usawa wa kijinsia tunataka keti ndo tulie. No. Yaani naweza nikadai haki huku nacheza. Yeah.
Okay, tuanze kwanza hapa. Nije. Kwa nini umezungumzia kwamba nanogesha? Kwa nini umelenga huko?
Unapozungumzia swala zima la familia, mi kama mama na jukumu pia, na jukumu. Sorry. Unapozungumzia swala la familia, mi kama mama pia na jukumu la kuhakikisha ili familia yetu ijengeke lazima kuwe kuna mapenzi katikati. Mapenzi yale, kuna mahusiano ambayo yatafanya sisi tujenge familia, tutapata watoto. Kwa hiyo hilo swala ni la muhimu yani kuzingatia, kwa sababu namridhisha mwenzangu hata kimapenzi, lakini bado ananiona mimi ya. Yes.
Okay, sawa. Jamani, hawa ni niseme ni wanaharakati ambao wameamua kuwafikishia ujumbe wa kina mama au Tanzania kwa ujumla kwamba kuwe na usawa wa kijinsia. Yaani tunazungumzia kwamba 50 kwa 50, si ndivyo eh? Au nimekosea? 50-50 kwa mnaipitisha hiyo. Okay, sawa, hadi kufikia hapo sisi hatuna cha ziada. Jina langu naitwa Irene Mwanjala, lakini nilikuwa na wadada hapa watatu ambao wamenitembelea siku ya leo. Jamani, tuage. Tunaagaje na nyimbo Nipe Changu.
Nipe, aye, nipe, nipe, nataka taka.